Ya ardhi inahitaji fedha kuweza kuitoa au kuichimba ili iwe na thamani na iweze kuleta tija kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo mwekezaji, mwananchi wa kawaida unayezunguka mgodi huu pamoja na wadau wengine, tunaotegemea kwamba mradi huu uwe ni mradi wenye tija kwetu sisi sote, na tutambue kwamba mwekezaji ametumia fedha zake na yeye anahitaji arudishe fedha zake katika mradi huu, lakini sote tufaidi kwa maana ya win-win situation. Kwa hiyo ndugu zangu wanajamii wa Mang'onyi, Ikungi, tushirikiane na mwekezaji huyu, tumpe ushirikiano ili aweze kuingiza fedha zake na mradi huu uweze kuwa na tija kwetu sisi sote. Ni kufanya kazi kwa pamoja na kutumia fursa zilizopo. Mfano, kwa mgodi huu wa Shanta unaofunguliwa, nimefahamishwa kuwa unategemewa kufanya shughuli zake za uzalishaji wa dhahabu kwa miaka 8. Nafurahi kusikia kuwa mgodi huu utachangia dola za Kimarekani milioni 82 sawa na takriban bilioni za Kitanzania shilingi bilioni 190 kupitia mrabaha, tozo na kodi mbalimbali. Kwa hiyo huu mradi tukubaliane sote kwamba una tija kwetu sisi sote, watu wa maeneo haya na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu Wanaikungi, Wana Mang'onyi, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ana maono makubwa sana katika sekta ya madini. Itakuwa inachangia, tunapotambua kwamba itachangia 10% kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Hili litawezekana kama tu tutaendelea kuanzisha migodi mipya mikubwa ya kati na midogo. Ili kuifikia ndoto hii, ni lazima tufanye kazi na wawekezaji kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Nami kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais na waziri wangu katika sekta ya madini, ninatoa rai kwa watendaji wote wanaohusika na sekta hii kwa ngazi zote na hata mwananchi wa eneo au maeneo ya uwekezaji wa madini kama ilivyo hapa Ikungi, wafanye kila linalowezekana kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje ili kuongeza fursa za uchumi. Vile kuwakumbusha tena kampuni ya Shanta na wawekezaji wengine wote kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za miongozo inayosimamia sekta hii, ikiwa ni pamoja na ushirikishwaji wa wananchi kwenye fursa mbalimbali za kibiashara, yani supply of goods and services, utoaji wa huduma za makampuni kwa jamii kwa maana ya corporate social responsibility. Pia ni waombe wananchi wa Ikungi, hasa kata ya Mang'onyi, kuendelea kutoa ushirikiano kwa wawekezaji wa mgodi huu ili manufaa yapatikane kwa wananchi wa maeneo haya na taifa kwa ujumla. Kwa msingi huu, ni matarajio ya serikali kuwa sekta ya madini itazidi kukua na kuongeza mchango wake katika pato la taifa na kuwanufaisha wananchi wote. Na baada ya kusema hayo, sasa naomba kutangaza kuwa ujenzi wa mgodi huu wa Shanta, yaani Singida Gold Mine, hapa Ikungi Singida, umezinduliwa rasmi.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi, makofi mengi.
Hapo tusi nani?